Tuko hapa kwa ajili ya kupanda miti. Nimealikwa nije na mimi nimepokea mwaliko, nimefika, ninashukuru sana. Na zoezi la upandaji miti na utunzaji wa mazingira liwe endelevu kwa sababu matatizo ya tabia nchi yapo, tunayaona, mvua zinachelewa, vyakula vinapanda bei. Kwa hiyo sisi kama UWT, chakula kikipanda bei, watoto nyumbani inakuwa shida, inatugusa moja kwa moja. Kwa hiyo naomba zoezi hili liwe endelevu, tupeleke nyumbani, tuwafundishe watoto, ndugu jamaa na marafiki kwamba tusikate miti ovyo.
Kwa jina anaitwa Timothy Andrew, mwakilishi wa Bambo Insurance. Na kutoka Bambo Insurance tumeona tujumuike pamoja na serikali ya awamu ya sita katika kupanda miti. Kama unavyojua hapo awali, mgao wa umeme ulikuwepo, lakini kwa sasa tumeunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. So wito wangu kwa Mtanzania au Watanzania kwa jumla, tudumishe kijani kwa kupanda miti zaidi, ili hili tatizo la mgao wa umeme aiseliwe kama historia, kama kule bwawa la Mwalimu Nyerere lilivyokuwa. So tuendeleze kupanda miti, ukijani uendelee, na Tanzania ya sasa ni ya kijani. Niwakaribishe kujiunga na Bambo Insurance, ni kwa sababu ya wote, kwa ajili ya wote, Watanzania wote. Mje tujumuike pamoja, mjiunge nasi, nasi tujiunge na nyie.
Kwa ajili ya wagonjwa wetu wanapokuja hospitali na wauguzi waweze kupata matunda.
Leo tumekuja katika hospitali Tungu Tungu katika kuadhimisha miaka 46 ya chama chetu. Kwa hiyo sisi UWT tunaanza zoezi la kupanda miti.
Elizabeth Mng'anya ni mjumbe wa baraza la mkoa wetu wa Pwani. Sasa tuko kumsapoti mama yetu. Kwa hiyo tutakapopanda miti manake tunatengeneza mazingira salama kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wagonjwa watakuwepo mahali hapa, lakini tutafanya mvua pia zinyeshe. Zikinyesha sisi tutapata mazao, bajeti kule jikoni itapungua.
Tunashukuru sana kwa kuweka maazimio kwenye kata yetu ya Mapinga. Na sisi kama uongozi wa kata ya Mapinga kwa ushirikiano wa dhati wa chama na UWT, naamini kabisa unaona ushirikiano tuliokuwa nao. Juhudi hizi zote zilizopo hapa ni kwa ajili ya kuunga juhudi zetu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awamu ya tano ilibakia, ilikuwa bado haijamalizika, lakini katika uongozi wa Mama Samia katika kipindi hiki tumeweza kufanya kazi ya kuweza kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 80. Awamu ya kwanza tulipata milioni 30 tukaweza kufanya ukarabati huu ambao unauona. Lakini katika awamu hii ya 2022/23 tumeweza kupata milioni 50 ambazo ndio ambao unaziona shughuli zinaendelea pamoja na vifaa tiba. CCM oye! Na sisi tuahidi kwamba tunaamini mimi ni jifya la tatu, lakini katika jifya la tatu wapo wasaidizi ambao ni chama, wananchi, viongozi wa serikali na viongozi wa vitongoji. Tunaahidi kwamba tunafanya kazi kwa dhati, kwa ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kufika. Naamini kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anategemea kwamba tuna chawa, na chawa ndio sisi tutakaojibu. Chawa watajibu kwa matendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo tuko tayari kuungana na machawa wote Tanzania kuhakikisha kwamba kazi za serikali zinaenda mbele.
Lakini mbali na hivyo pia miti ya matunda wanetu pia wanaweza wakafaidika. Ukipata mwembe hapa, maembe ya kiota, watoto hawali matunda, wanakula. Kwa hiyo tunafanya maadhimisho ya miaka 46 kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika zoezi la upandaji nini miti.
Kwa majina anaitwa Mariam Hassan Mkali, ni mwenyekiti wa UWT wilaya. Tumekuja kupanda miti kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Wakati tunamkabidhi miche, mwalimu akatueleza kuna wazazi mnazungumza jambo la chakula, tukapenda na sisi angalau tuzungumze na nyie wazazi wenzangu. Mimi pia ni mzazi. Hakika swala la chakula ni swala muhimu sana. Tunajua maisha ni magumu, tunajua maisha yamepanda, lakini hebu jiulize, ukiwa kama mzazi, uwe mama au baba, unakwenda kazini, una kazi nyingi, nafika mahala tumbo linadai, hata Ule umahiri wako au umakini kwenye kazi inapotea. Ndivyo sivyo, wazazi wenzangu? Ndio hivyo hivyo. Sasa tuimagine ni mtoto ambaye anatakiwa akae shule mpaka saa 11 jioni, ashinde na njaa, inawezekana? Haiwezekani. Shida tulionayo ni moja. Zamani, enzi za nyuma, ukiacha, sio mimi nikisema nitakuwa mwongo, wa nyuma yetu kule kwetu wanasema kiporo cha ugali ambao ni usiga, mtoto anafungiwa na kimboga chake cha majani, akifika shule anafanyaje? Anakula. Ndiyo maisha ambayo walikuwa wanaishi. Sasa hivi imefikia hatua inabidi tukubaliane na ukweli. Unabinya kulia, kushoto unaachia, ili mtoto aweze kupata. Kwa sababu hata tukiwa na mali, bila elimu mtoto hawezi kuendesha hizo mali. Mwanamume mwenye mafanikio nyuma kuna nani?
Na mimi majina yangu naitwa Mohamed Usinga, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo na leo nimekuja hapa kata ya Mapinga kwa ajili ya miaka 46 ya uzaliwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye miaka hii 46 Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana Bagamoyo, kwenye sekta mbalimbali, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji na kadhalika, nishati za umeme. Lakini hata hivyo tunaendelea bado kuwa na amani ndani ya nchi yetu. Sisi Bagamoyo hivi karibuni tu tumepokea milioni 300. Na milioni 300 hizo zimekuja kwa sekta mbalimbali. Kwa mfano hapa Tungutungu kata ya Mapinga tumeleta milioni 50. Pale Matimbo tumepeleka milioni 70, Kerege tumepeleka milioni 80, Fukayosi tumepeleka milioni 50. Hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba mama anaendelea kuhakikisha mambo yanaenda vizuri zaidi. Kwa mfano Kerege kulikuwa na ujenzi wa jengo la mionzi. Kwa miaka mingi sana walikuwa kwenye msingi, wananchi waliojitahidi, lakini hawakuweza kufika mwisho. Lakini Mama Samia ametupa milioni 80 kwa pamoja ili kuhakikisha ujenzi ule unaendelea. Lakini pia tulipokea milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na kadhalika. Lakini tunaona fedha pia kutoka serikali kuu zimekuja. Bagamoyo tumepokea milioni karibu 300 kwa ajili ya EMD na tunaendelea. Na kama halmashauri tuna mipango mingi ya kuhakikisha tunaunga mkono jitihada na juhudi za rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Ndio maana leo Bagamoyo sisi tunajenga jengo jipya la halmashauri, lakini Bagamoyo tuna master plan ya mji ambayo tumetumia zaidi ya milioni 218 na sasa hivi tumetenga milioni 500 na bajeti ya mwanzo tumetenga milioni 500 kwa maana ya bilioni 1 ili kuanza ujenzi wa jengo jipya la halmashauri. Lakini waheshimiwa madiwani sasa hivi wanatumia vifaa vya kisasa kwa maana ya vishikwambi. Hiyo yote ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Zamani tulikuwa tunatumia makaratasi, lakini sasa hivi tunatumia vishikwambi. Lakini pia tunaendelea kuboresha mapato na bajeti ya mwaka huu tumepanga mambo mengi mazuri zaidi. Tunakwenda kununua mapikipiki kwa ajili ya watendaji wetu wa kata kwa lengo la kukusanya mapato. Lakini pia tunakwenda kununua boti kwa ajili ya uvuvi pale pwani pamoja na kufanya doria. Lakini pia tunaenda kununua gari mpya ya halmashauri kwa ajili ya mapato. Hayo yote maana yake ni kuhakikisha halmashauri yetu inaenda vizuri. Lakini leo wananchi wa Bagamoyo wanaunga mkono kwa vitendo. Leo tunajenga shule mpya ya kisasa pale Chasimba kata ya Yombo ya sekondari kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ili kumuunga mkono. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa milioni 600 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya ya Makurunge na inshallah sekondari ile imekamilika na sasa imeanza kufanya kazi.